Vyuma ndo vinatoka.
Vyuma ndo vinatoka sababu vinyimbo ambazo nimezifanya nishafanya muda mrefu. Kwa hiyo ila naanza project mwezi wa 11 kuandaa project zangu za mwakani. Kwa sababu za mwaka huu tayari nishazifanya. Zipo nyingi na zinatoka zenyewe tu. Sio, unaelewa? Kwa sasa hivi mimi nimerelax. Yes.
Watu wamesikitika, sema mzee wangu hawajakuona kwenye TMA pale. Nikasema da. Mimi nikasema da, watu wamesikitika balaa mzee wangu.
Tuombe ishara mwakani. Mwakani. Mwakani kwa sababu tuna deserve na mimi siwezi nikalaumu sana wala siwezi nikanini, huenda kupitiwa, unajua, kwa sababu kama nyimbo zinasikika na watu wanaona zimefanyika, sio, unaelewa vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama sijawekwa pia sio tatizo, na tuzo pia sio kwamba ni kitu ambacho cha kufanya kwamba uwe na stress na nini. Tuzo zipo na tuzo sometimes watu waga wanazinunua hizo tuzo. Kwa hiyo tuzo sasa hivi zimekuwa ni tuzo, lakini thamani yake imekuwa imeshuka sana. Umenielewa? Kwa hiyo tusiishi kwa kuamini kwenye tuzo. Si tuishi katika kufanya kazi nzuri, mziki mzuri, basi maisha mengine yaendelee. Zikija tuzo tutazichukua, zisipokuja tuachane nazo, maisha mengine yaendelee, kwa sababu hatujakuwa au hatupambani kwa sababu ya tuzo. Tunapambana kuhakikisha kwamba watu wanapata mziki mzuri na mkono unaenda kinywani. Ndio jambo la msingi.
Spotlight.